Hi, this time it's your teacher. I'm Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is the uses of the word there. Tuko katika topic ambayo inahusiana jinsi ya kusema kuna katika lugha ya Kiingereza. But today this one is negative. So previous lesson was how to say kuna, jinsi ya kusema kuna. Somo la nyuma lilikuwa jinsi ya kusema kuna, but today tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema hakuna katika lugha ya Kiingereza. Negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha. Tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema hakuna katika lugha ya Kiingereza. So kama unataka kujua jinsi ya kusema hakuna katika lugha ya Kiingereza, let's dive in lesson. The uses of the word there, matumizi ya neno there in the present tense, katika wakati uliopo, right? Negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha in the singular. So kama unataka kusema hakuna katika lugha ya Kiingereza, we use this way. Tuliangalia somo la nyuma jinsi ya kusema kuna. Kwa mfumo wa maelezo we say there is, kuna, right? So katika negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha, huwa tunaongeza not. Ukiongeza not mbele ya is, huwa anakuwa sasa unakataa, means hakuna. We say there is means kuna, there is not means hakuna. Dash dash, katika dash dash pale utaweka kitu chako, usije ukaweka verb. Don't put it there verb, usije ukaweka kitendo, right? So we put there noun, right? Jina au kitu. There is not, hakuna. There is not discussion. There is no business. There is no person. There is no any question. There is not any mistake. Hakuna kosa lolote, right? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema hakuna katika lugha ya Kiingereza. So if you wanna build a question, kama unataka kuuliza swali, we start with the word is not. There is not, hakuna, dash dash, pale utaweka kitu chako. Kama unauliza swali, is not there, je hakuna? Kwani hakuna? Dash dash, utaweka kitu chako. Is not there ball, is not there any mistake, is not there, je hakuna? So we answer yes, there is not. Ndio hakuna. No, there is. Hapana, kuna. The answers in English are always in short. Majibu kwa Kiingereza siku zote huwa yanakuwa in short, kwa ufupi. Yes, there is not. Ndio, hakuna. No, there is. Hapana, kuna. So majibu yako yatakuwa katika mfumo kama hivyo, hata kama sentensi ikiwa ndefu ya aina gani, majibu huwa tunajibu kwa ufupi. This is the rule how to answer the questions. Alright, so tuna contraction. There is not, we say here is not. We contract, contraction. Contraction means ufupisho. So tuna contract, tunafupisha, we say here is not, we say isn't. Right? Is not, we say isn't. There isn't, there isn't, hakuna. Is not, also we say isn't, right? Isn't there, je hakuna? Yes, there isn't. No T, we say isn't. Yes, there isn't. No, there is, right? And there is also we contract. Say yes, there is. There isn't, isn't there? Yes, there isn't. No, there is. Native speaker means wale wazawa wa lugha wazungu wanatumia njia hizi katika kuzungumza. Kwa ukielewa hivi unakuwa mzuri. Ukielewa hizi njia utakuwa mzuri katika kuelewa na kuongea, utakuwa fluently. You speak fluently if you use this way, right? There isn't, hakuna. Isn't there? Je, hakuna? Yes, there isn't. No, there is, right? So there isn't, tutaweka kitu chako. Isn't there? Je, hakuna? Yes, there isn't. No, there is. Example number one. So we say there is not a meeting today. So we contract here, we say there isn't a meeting today. There isn't a meeting today. Hakuna mkutano leo. Meeting ni mkutano. Alright, the question, isn't there a meeting today? Isn't not, we say isn't. This is spoken English, Kiingereza cha kuongea. Isn't there a meeting today? Yes, there isn't. Ndio hakuna. No, there is. There is. There is. Right? There is, we say there is. Right? Yes, there is. Number two, there isn't any person inside. There isn't any person inside. Any yoyote, person mtu. There isn't any person inside. Hakuna mtu yoyote ndani. Right?
The question, isn't there anyone? Anyone pia ina maana mtu yoyote. Isn't there anyone? Je, hakuna mtu yoyote? Yes, there isn't. Ndio, hakuna mtu yoyote. No, there is. There is, lakini kama utakuta hata ikiwa complete kama hivi, use contraction. Contraction ndio spoken English unakuwa unaongea naturally kama ukiuse contraction. So yes, say here no. Say no, there isn't. No, there is. Hapana, kuna, right? The last one, number 3, there isn't discount in my items. Hakuna punguzo la bei. Discount, punguzo la bei, in my items, katika bidhaa zangu. Right? The question, isn't there any discount please? Je, hakuna punguzo la bei lolote tafadhali? Any discount, punguzo la bei lolote please, tafadhali. Yes, there isn't. Ndio, hakuna. No, there is. Hapana, kuna punguzo la bei. So this how we say, this how we speak, and this how we write. So practice, you know how to speak and write. Njia jinsi ya kusema hakuna ni hii hapa. So nenda katungie sentence. You'll be perfect in speaking and writing if you take this way. Kama utachukua hii njia, nenda kafanyie mazoezi. Mazoezi ya kwanza kufanya ni kuandika sentensi zako binafsi. Kaandike sentensi zako binafsi za kutosha. Right. Baada ya hapo kufunika daftari lako, think in English. Speak it by thinking in English. Zungumza kwa kufikiria kwa lugha ya Kiingereza. Then after you may find people to speak to. Unaweza kutafuta watu kuweza kufanya mazoezi ya kuongea nao. There you'll be perfect if you take those ways. Kama utachukua hizo njia, will be perfect. So njia za kusema hakuna, there isn't, hakuna, dash dash, utaweka kitu chako, right? Ni kimoja, right? Isn't there, je hakuna, utaweka kitu chako au jina la kitu, jina au kitu katika hali ya umoja. Usiweke there isn't, weka vitu wingi, unakuwa sio. Hii ni njia ya umoja. Yes, there isn't, no there is. Ni njia kwa ufupi, jinsi majibu ya kujibu, tunajibu kwa ufupi like you see here. So that's for today. Don't miss next lesson. The next lesson will be plural form katika hali ya wingi. Tumeangalia jinsi ya kusema kuna na jinsi ya kusema hakuna in the singular, but the next lesson will be the plural form. So don't miss this lesson. Thanks a lot for being with me.